RPC, uongozi wa shule ya sekondari Pugu unafahamu wazi kuwa haufanyi kazi peke yako, na kwa kutambua hilo umeongozana na viongozi wa jeshi la magereza, natambua uwepo wao.
Pugu safi! Mbona mnaitika kinyonge? Vijana mpo? Pugu safi! Asante mgeni rasmi, Mheshimiwa RPC, OCD na viongozi wote wa kiserikali, kipolisi, ustawi wa jamii, Mheshimiwa Dasi wetu wa Ilala na wageni wote tuliokuwa meza kuu, walimu, waandishi wa habari, waheshimiwa sana wanafunzi, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kidogo, nilikuwa naomba Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa ameingia aje huko mbele.
Pugu oye! Mimi ni baba yenu jamani, mimi ni kaka yenu, mimi ni mjomba wenu, mimi niko pamoja nanyi. Nadhani tuko pamoja, wale ambao wanafika maofisini na wale ambao mimi nafika hapa tunaonana na mnanitambua. Asante sana. Lakini kingine tena nataka niwaambie haya yaliyotuleta hapa ndio ya kuzingatia. Mojawapo ni ukatili wa kijinsia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Kipolisi Ilala, Dr. ACP Debora Magiligimba, OCD Ukonga, mwalimu mkuu wa shule, viongozi wote wa serikali, mabibi na mabwana, wanafunzi wa shule ya Pugu, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu naitwa Dr. Yatosha, ni makamu wa rais wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, pamoja na kazi nyingine, lakini pia ni afisa habari wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Nimefika hapa na kamanda RPC, lakini mimi pia ni mzazi. Nimesimama hapa kama mama yenu, dada yenu, kuzungumza na nyinyi machache, muweze kupata muda mzuri wa kusikiliza wageni wetu hawa wamekuja kwa sababu gani. Kwa heshima kubwa sana amekuja kuongea na nyinyi, hebu tumpigie makofi. Kuvuta bangi ni kosa la shule, lakini ni kosa la jinai. Kama umefanya vitendo ambavyo havihusiani kabisa, vimepita kiasi, utakabidhiwa kwenye jeshi la polisi, utapelekwa mahakamani, utafungwa, ziko hata jela za watoto. Kwa hiyo hatupendi kuona tunafika huko. Ndio maana kama wazazi tumekuja kushirikiana jeshi la polisi, muwasikilize kwa makini, elimu watakayoitoa muifanyie kazi.
Niko mbele yenu kwa niaba ya maafisa ustawi. Kwanza kabisa ninamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia namshukuru Waziri Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum. Kwa kweli amepigana vita jinsi ya kupinga ukatili wa kijinsia kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya, mkoa mpaka ngazi ya taifa. Naomba tumpigie makofi. Lakini pia ninyi vijana, ninyi wanafunzi mnaofanya vitendo vya ukatili, kwa sasa mashuleni, kwenye shule mbalimbali, nafikiri hata katika shule hii ya Pugu kuna baraza la watoto katika kila shule. Kila shule inakuwa na baraza la watoto. Lile baraza la watoto ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninyi wanafunzi mnajadili mambo yenu yanayohusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia.
Mnajua hamtuoni mara kwa mara kwa sababu tunakuwa ndani na wahalifu, lakini tukipata nafasi kama hii ya kutoka kuja kuonana na wanafunzi tunajisikia vizuri. Sisi tunapata product ya mwisho ya mtu ambaye amepita kwenye mchakato wa jamii ikashindikana, polisi wakamkamata, wanatuletea kwa ajili ya Lakini tunakuwa tunafurahi zaidi kusaidia kabla tatizo halijatokea. Na leo ni nafasi nzuri kwangu mimi kusaidia kabla. Ukija kule tutakurekebisha, lakini pengine utakuwa ni mtu mzima na inaweza ikawa too late, itachukua mchakato fulani. Kwa hiyo ni nafasi kukinga kabla tatizo halijafanya nini, halijatokea. Tunaongelea kuhusu ukatili wa kijinsia, sawa eh? Ninajua kuna yanao kutoka kwenu ninyi miongoni wenyewe kwa wenyewe. Tunaelewana hapo? Na hiyo inatokana nyumbani, akiwa ametendewa vitendo vya ukatili, dhuluma kwenye utu wake, amefanyiwa ngono ya lazima. Naomba nipasue waziwazi, sawa eh? Siku hizi hadi form 1 masomo yanafundishwa, unaijua biolojia. Kwa hiyo nikisema ngono utakuwa unafahamu kwa sababu ya neno ambalo limetumika kwenye biolojia. Watu wanaanza kuingiliana mapema kabla ya umri, ama watoto wanaingiliwa kwa lazima, kwa sababu hivyo au hayo matendo yana namna yake ambayo yanafanyika kwa ustaarabu na kwa haki, lakini huku kwingine kote si sahihi kabisa. Kwa hiyo tunadhulumu utu wa mtoto kutokea kwa ngazi ya nyumbani, ni ndugu wa karibu tunaita mwandani, wengine ni baba anamfanyia binti yake, si ndio? Mmeshawahi kusikia eh? Sisi tunao gerezani wazazi ambao wamewafanyia ukatili watoto wao. Kuna wafungwa karibu 140 na walioshtakiwa na kukutwa na hatia kwa ajili ya makosa ya kujamiiana. Na wengi ukiwauliza, akiingia tu mle ndani, nani uliyemfanyia, atakwambia mtoto.
Jambo la kwanza, polisi anafanya kazi ya kulinda raia na mali zao. Anafanya kazi ya kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo popote pale unapomwona polisi, uelewe kwamba yeye ni mtumishi wa serikali mwenye jukumu la kulinda raia na mali zao. Na tunapozungumzia habari za raia, tunazungumza habari za watu wote kuanzia wakiwa watoto wadogo hata watu wazima. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ya polisi ni kuzuia uhalifu. Kuzuia, wala sio kupambana. Kuzuia uhalifu kabla haujatokea. Hiyo ndiyo kazi ya pili ya msingi ya jeshi la polisi. Kazi ya msingi ya jeshi la polisi namba tatu ni kusimamia utii wa sheria. Sheria zote nchini ambazo naziona zimetungwa na serikali kupitia bunge, jeshi la polisi ya kusimamia. Na ndiyo maana popote pale ambapo mtu akivunja sheria anakamatwa, anapelekwa kituo cha polisi kwa hatua zaidi za sheria. Kwa hiyo kazi ya nne ya polisi ni kupeleleza makosa, ni kupeleleza makosa. Kwa hiyo kosa likiwa limefanyika likatolewa kudadisi ili aweze kugundua ya kwamba huyu anayetuhumiwa ni kweli au ni tuhuma za uongo. Na kama itakuwa ni tuhuma za ukweli, utaratibu utafanyika kwa mujibu wa sheria. Na kazi ya tano ya jeshi la polisi ya msingi ni kusimamia kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Afande RPC Dr. Assistant Commissioner Debora Magiligimba, Madam Das, wageni wote mlioko meza kuu, habarini za mchana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimama mbele ya kadamnasi hii ya wanafunzi hawa wa Pugu Sekondari, walio wengi wananchi, lakini pia hata pamoja na wanafunzi au wasomi wachache wanalishukulia jeshi la polisi kama vile adui ambaye anapinga maendeleo. Lakini mimi niwaambie kabisa Kwamba jeshi la polisi sio adui, kwa sababu tukitoka kwenye mtaji wa fedha, kama mtu anataka kufanya biashara, mtaji namba 2 ni usalama. Hasa pasipo jeshi la polisi kufanya kazi au kutekeleza majukumu yake ya usimamizi wa sheria zote, amani ni vigumu kuwepo, kwa sababu wapo wengine ambao ni watu wabaya, kwa maana kwamba ni wahalifu, wapo majambazi na wapo watu ambao wanapenda dhuluma, kuwadhulumu wengine. Hasa hao pasipo kuwepo chombo ambacho kinasimamia sheria, hao watakuwa wanaishi kama wanyama. Sasa ndio maana serikali kupitia bunge zikatungwa sheria mbalimbali kuhakikisha kwamba zinasimamiwa na hiki chombo ambalo ni jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba amani na usalama inatamalaki kwenye jamii. Jamii inapokuwa na amani, basi shughuli nyingine za kimaendeleo zinawezekana, ikiwa ni pamoja na nyie kuwepo hapa shuleni kusoma kwa amani na utulivu, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali kuwepo kwenye sehemu zao za biashara, kufanya biashara masaa yote usiku na mchana pasipo bughudha wala uhalifu kutoka kwa mtu yeyote yule. Sasa nikitoka hapo kwenye kuzungumzia hiyo kwamba amani hii ambayo ipo kwa ajili ya usalama, ambao usalama huu unaletwa na vyombo vya ulinzi na usalama likiwepo jeshi la polisi. Nije sasa kwenu ninyi wanafunzi wa Pugu Sekondari. Ninyi wanafunzi wa Pugu Sekondari, ina maana mmekuja hapa baada ya kufaulu mitihani kutoka kwenye shule hizo, kwa maana kutoka kwa form 1 kushinda mitihani ya darasa la 7, lakini pia kwa form 5 kama wapo kushinda mitihani ya form 4 huko ambako wametoka kama hawajatoka shule hii. Sasa naamini kwamba kila mmoja ana ndoto ambayo anaitamani kwamba siku moja afikie awe nani. Sasa hii ndoto ambayo wewe unatamani kuifikia, msingi mkubwa wa kukufanya ufike kule unakotaka kufika ni kuwa na nidhamu. Unaweza ukawa una uwezo mkubwa darasani, lakini usipokuwa na nidhamu ni kitu cha bure kabisa. Kwa sababu hata kama utapata 100 au utapata division 1 ya single digit, lakini kama huna nidhamu ni bure. Kwa sababu nyie wenyewe ni mashahidi, mnafahamu kabisa kwamba sasa hivi kuna shule kama hizi za sekondari ambazo zina form 1 mpaka form 6 ni nyingi, ziko nyingi Tanzania nzima. Lakini pia kuna vyuo ambavyo viko vingi. Hasa idadi yenu jinsi mlivyo hapa, mnafaulu mnakwenda vyuoni. Lakini pia kuna vyuo ambavyo na kwenyewe wanafunzi wale wanafaulu. Wote hao wanagombea nafasi labda kazini au wanajiajiri wenyewe. Hata ukijiajiri mwenyewe kama huna nidhamu ni kazi bure, kwa sababu jinsi ya kupata wateja, lakini pia jinsi ya utendaji wako wa kazi wewe mwenyewe, ile self discipline kama huna, huwezi kufikia ndoto zako. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho mimi naomba nyie muwe nacho ni nidhamu ya hali ya juu. Ukiwa na nidhamu ya hali ya juu, ina maana kwamba huwezi kukiuka taratibu za shule. Huwezi kufanya uhalifu kwa sababu una nidhamu. Lakini pia huwezi kufanya vitendo vya kuwauzi walimu ambao wako pale kwa ajili ya kudeliver material. Wanatafuta material kutoka sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba wana input hayo material kwako ili na wewe uweze kuwa kama wao. Lakini kama utakuwa huna nidhamu, wewe huwezi ukawashawishi waweze kufanya hivyo. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu, ina maana ni rahisi wewe kuwawini walimu wako ili waweze kudeliver kile kitu ambacho unakihitaji kwa kiwango cha hali ya juu, ili kesho na wewe uweze kuwa kama wao, uweze kuwa kama viongozi wengine walioko meza kuu.
Awi, sauti ziwe hai bwana. Awi, awi, awa. Nilikuwa sijajitambulisha, naitwa Dr. Debora Magiligimba, ni kamishna msaidizi wa polisi, lakini ndiye kamanda wenu wa mkoa wa kipolisi Ilala, ikiwemo na eneo hili ambalo tupo leo. Awi, wote waliopita wameelezea kuhusu ukatili wa kijinsia. Nataka niwaeleze maana yake. Maana ya ukatili ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu yeyote bila kujali jinsi yake, umri wake, kabila yake na hadhi yake. Kitendo hicho kinakuwa na lengo la kumuumiza mtu kisaikolojia, kimwili, Kama ambavyo mnasema mnapigana hapa, lakini kingono na kiuchumi. Mtajikita kwa mambo matatu: ukatili kimwili, maana mwalimu ameelezea hiyo changamoto ipo, mnapigana, lakini kingono na kisaikolojia. Ukatili kimwili. Ukatili kimwili ni kitendo chochote ambacho mtu anafanyiwa kwa lengo la kumuumiza kimwili. Hii ni pamoja na vipigo, lakini kuchomwa moto. Mnajua tena kuna mila zingine, mtoto akidokoa mboga au akiiba kule kijijini, adhabu yake ni kuchomwa mikono. Hivyo vitendo ni vya ukatili. Lakini ukatili wa kingono, ukatili huu huambatana na masuala ya kujamiiana, masuala ya kingono, mfano kubakwa kwa wanawake, lakini kwa wanaume kulawitiwa, pamoja na rushwa ya ngono. Sitarudia yale ambayo wenzangu wameongea. Kwa nini shuleni mnafanyiana vitendo vya kikatili? Sababu ni nini? Kwa nini ukubali kulawitiwa? Kwa nini umlawiti mwenzio? Haya yote tatizo liko kwenye malezi huko ulikotoka. Malezi yako hayakuwa mazuri, ikabidi uingie huko, halafu hiyo tabia unaileta shuleni. Mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa sitakubali kwa mkoa wa Ilala haya yatokee katika mashule yetu. Mko hapa kutoka mikoa mbalimbali, lakini nikueleze, usikubali kufanyiwa kitendo kama hicho. Unapoona kuna dalili hizo ambazo wenzangu wamezielezea, anakushikashika maeneo ya private part, usikubali kushikwa. Lakini kama umeshaingiliwa, leo tuko hapa, toa taarifa ili tuondoke na huyu mtu ambaye ana tabia mbaya ya kufanyia wenzake uhalifu wa namna hiyo. Awi walimu, wanafunzi, nianze na wanafunzi, kuwa huru. Tunataka kukomesha vitendo hivi mashuleni. Yaani hapa nilikuwa nawaza hawa wanaotoroka kwenda nje ya shule huwa wanakwenda kufanya nini? Na kama huwa mnakwenda kwa ajili ya kujiridhisha kingono, pale nyumbani kwenu pale ni salama? Huyu house girl wenu yuko salama? Awi awi, kwa wanaotoroka shule kwa ajili ya kwenda nje kwa sababu zako unazozifahamu wewe, hilo nitalifuatilia kwa karibu sana kwa kusaidiana na OCD wa eneo hili. Walimu, relax. Nimekuja leo hapa, ninachotaka wanafunzi wote watii kanuni za shule. Kanuni za shule inasema hutakiwi kutoroka, wewe unatoroka. Na mimi naamini mtu ambaye haenendi na kanuni za shule, kuna external force kwenye kichwa chake. Haiwezekani wewe ni mwanafunzi alafu ukawa na maamuzi kama hayo, ina maana kwamba walimu watakufanya hawana cha kufanya chochote.
Lakini hizi tabia za hovyo hizi, walimu, nikwambieni kutakuwa na visababishi vya mwanafunzi kuwa hivyo. La kwanza, inawezekana hao wanafunzi wachache wanaofanya ndivyo sivyo wanavuta bangi, wanalewa pombe. Kwa akili ya kawaida mwanafunzi huwezi kufanya vitu kinyume unless kuna kitu kinachokudrive. Kama kuna kundi hilo, lifuatilieni kwa karibu. Kama wanatumia dawa za kulevya, kuvuta bangi, tuko tayari kupambana nao, jeshi la polisi. Lakini kwa nini upate ujasiri wa kumlawiti mwenzio? Narudi pale pale, kuna kitu kichwani chako kimekufanya usiwe sawa. Hawa wanafunzi, lile kundi mtakalolibaini mnijulishe tu, ili tuje tufanye upekuzi wa dharura katika mabweni yao na katika hali yoyote ile, tuweze kujua hasa ni nini kinachowafanya wawe wahalifu ndani ya shule. Haiwezekani. Mmetoka nyumbani, mko kwa shuleni, muwatii na kuwaheshimu walimu. Kitu gani kinakufanya usimheshimu mwalimu kama sio bangi? Huo utovu wa nidhamu unatokana na nini? Uko shuleni, tii kanuni za shule. Awi mwanafunzi, kanuni moja wapo inasema hutakiwi kuwa na simu shuleni. Halafu unaitwa na mwalimu anakwambia lete hii simu, unamtunishia misuli. Who are you? Wewe ni nani? Ulikuja kusoma kweli? Wapo hawapo? Mjibu ninyi wenyewe, wapo hawapo? Wapo hawapo? Na kwa nini awe hivyo? Hawa ni wa kuwachunguza kwa karibu. Lakini wanafunzi, cha msingi mnatakiwa kujitambua. Umekuja kufanya nini hapa? Ukishapata jibu lake utakuwa mtulivu na kufata kilichokuleta hapa. Niseme jambo moja mwalimu, hawa wametoka katika familia tofauti tofauti, lakini wengine wame experience ukatili kwa wazazi wao. Yaani familia tangu mtoto mdogo anashuhudia tu wazazi, baba na mama kupigana nyumbani. Wapo hawapo? Hii inawaathiri kisaikolojia ya watoto. Hili nalo ni kuombe mwalimu mkuu tulifanyie kazi. Kama kuna mwanafunzi ambaye kule nyumbani kwake, nyumbani kwao, walezi wake, wazazi wake amekuwa akishuhudia vitendo vya ukatili wa kijinsia toka kwenye familia yake, tayari una tatizo la kuathirika kisaikolojia. Tuwatafute maafisa ustawi wa jamii, jitokeze uweze kusaidiwa ili uwe na ufanisi katika masomo. Tunaye hapa leo afisa ustawi wa jamii. Ni vema Mheshimiwa Dasi wakapatikana hata kwa wiki mara moja hawa maafisa ustawi wa jamii kwa ajili ya kukaa na watoto ambao wameishi katika mazingira hayo kwa ajili ya kuwafanyia counseling ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Awi.
Mwenyekiti wa mtaa huu, meza kuu yote, wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Charangwa Selemani, ni katibu tawala wa wilaya ya Ilala au maarufu tunaitoga Madasi kwa Kiingereza. Nishukuru sana RPC kwa kunipa nafasi hii ya kuongea. Tunajua huu ni mkutano ulikuwa wako, lakini mengi yameongelewa. Mimi ningependa kuongea na wanafunzi mambo matatu tu ili tusiweze kupoteza yale mengi yaliyoongelewa na nisitumie muda mrefu, tuende kuendelea na ratiba zingine za siku hii ya leo. Kimsingi wanafunzi, leo mmemwona RPC amekuja hapa, lakini hajaja peke yake, ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Nini maana yake? Maana yake shule yenu Pugu Sekondari imejadiliwa kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama. Imejadiliwaje? Mtakuwa mmejua kutokana na wazungumzaji walivyoongea hapa. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa RPC akiongozana na wajumbe kuja kuongea na nyie wanafunzi. Shule ya Pugu Sekondari ni sura ya wilaya. Katika shule special za Tanzania, Pugu na nyie special. Si mnalijua hilo? Mnalifahamu eh? Lakini huo special wenu haturiziki na matokeo yenu. Nyie mmebeba sura ya wilaya ya Ilala. Wilaya ya Ilala mnajua ndio jiji la Dar es Salaam, na mnajua Dar es Salaam ndio nchi. Kwa hiyo tunapitwa na mikoa mingine, mnatuangusha kama wilaya. Tukichukulia mfano wa matokeo ya form 4 nayo hapa kuna 1 21, 2 43, 3 33, 32, 4 47. Basi ni matokeo yenu 0 hamna, si ya kwenu? Hatutaki kuyaona haya matokeo. Mimi hapa nimesimama, utakuwa mmeongea kidogo kidogo, mimi nitaomba niongee kiukali na nimalize. Yaani hizi pointi zangu zote nitaongea kwa sura ya ukali. Hatutaki kuyaona haya matokeo, na haya sio matokeo ya Pugu Sekondari. Mwalimu mkuu wa shule, naomba mfanyie kazi. Hatutaki kuona 3, hatutaki kuona 4. Yaani ni 1 nyingi na 2 kidogo, ikiwezekana hata moja. Na hili linawezekana. Linawezekana vipi? Mkuu wa shule umejinasibu mwenyewe, resources zote mnazo. Na katika shule ambazo tumewahi kutembelea, ni shule ya kwanza ambayo tunapata changamoto ya shule ni utovu wa nidhamu, na sio changamoto ya kuwa hamna madawati, hamna walimu, sijui hamna nini. Ni shule kongwe, facility nyingi mnazo. Na sitaki kuongelea kwamba ni shule ya kihistoria, Mwalimu Nyerere amekuwepo, lakini nimewambia nyie ni sura ya wilaya na tunawaangalia, na hatutokubali sisi viongozi wenu tufanye vizuri kwenye nafasi nyingine alafu shule ya Pugu tu ije tuangushe kwenye matokeo. Kwa hiyo niongee na wanafunzi, mnaweza kubadili haya matokeo. Mwende mkafanye juhudi, msome na walimu wapo, na bahati nzuri mmepata mkuu wa shule mpya, sio mwenyeji sana, namfahamu, alitoka kwa Bondole, na mkuu wa shule ameletwa max hapa kwa sababu tunajua uwezo wake na tumemwamini, na ndio maana ameletwa katika Pugu Sekondari, hasa hasa kunyoosha nidhamu. Alikuwa anatuambia hapa amenyoosha kidogo, lakini najua atanyoosha siku nyingine tukija tusisikie hii changamoto ya utovu wa nidhamu. Kwa nini wanafunzi mnakuwa na utovu wa nidhamu? Hakuna sababu ya kuwa na utovu wa nidhamu. Kila mtu ana ndoto hapa, si ndio? Kila mtu ana ndoto eh? Kuna mtu ambaye hana ndoto? Nyie ndo taifa linalokuja. Nyie ndo tunategemea marais watoke hapo, wabunge watoke hapo, madiwani watoke miongoni mwenu, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa.